Leo hii nimekuja kwenye hamasa ya kuwaomba kwamba daftari la kudumu la mpiga kura linakuja kesho. Litakuwepo tarehe 12 mpaka tarehe 18. Tarehe 12 mpaka tarehe 18. Unajua wanasema bora uwahi siku ya kwanza kuliko kusubiri siku ya mwisho. Kwa sababu kumbuka, kila mtu akiona uvivu akaenda siku ya tarehe 18, foleni itakuwa kubwa. Sasa usije ukawa kati ya yule ambaye foleni inamkatia saa 10, ofisi zinafungwa, unarudi hujafanya nini? Hujajiandikisha. Watu ambao wanapaswa kwenda kujiandikisha kwa upya ni wale ambao wanatimiza miaka 18 mwaka huu. Yaani mwaka huu ndio watakuwa na sifa za kupiga kura. Lakini pia wale ambao wamepoteza vikadi vyao mwaka huu, uchaguzi wa mwaka huu hauwezi kumpigia mtu kura bila kuwa na kikadi cha kupigia kura. Lakini pia mwaka huu hautaweza kupiga kura kama wewe kadi yako imeharibika, haisomeki. Kuna wengine ni watu hawakuweza kutunza kadi zao vizuri, zimefutika. Kwa kama kadi yako imefutika, nenda kafanye nini? Kajiandikishe kwa upya. Lakini kama mmeongezewa kituo, yani mlikuwa na kituo cha zamani kilikuwa mbali, lakini saa hizi mmeletewa kituo karibu, hakikisha unaenda kufanya nini? Kujiandikisha kwenye kile kituo cha karibu, ili siku hiyo usisafiri mwendo mrefu kwenda kufanya nini? Kupiga kura. Lakini kama imekatika, umehama, labda ulikuwa unakaa Vwawa, umehamia Mlowo, hivyo. Na najua ninaongea na nyinyi viongozi, maana najua hapa wananchi ni wachache, wanachama ni wachache. Nyinyi viongozi, tumepewa dhamana ya sisi kama viongozi tarehe 12 mpaka 18 kuhakikisha tunahakikisha watu wetu wanasajiliwa, watu wetu. Maana nyie mna habari sawa, kwa habari ya watu wenu. Na uzuri, mwongozo mzuri upo kwenye daftari lililopita, tuliwaona watu wapya, kawahamasisheni wakafanye nini? Wakajiandikishe. CCM oye! CCM oye! Nimeeleweka? Na wewe ambaye ulijiandikisha, kahakiki tu jina lako, uwe na uhakika lipo au limefutika. CCM oye! Ujue kama lipo au limefanya nini, limefutika. Lakini kazi alizozifanya Dr. Samia, watu wanasema hey, mbona amefanya zaidi hata ya wanaume. CCM oye! Mbona wanaume walivyo wakorofi, wanasema eti mbona amefanya zaidi ya mwanaume. Kwa hiyo ina maana mwanaume ndio kipimo cha nini? Cha kazi. Sisi sio kipimo, wanawake wenzangu. Lakini tunafahamu Mama Dr. Samia akafanya kazi nzuri. Niwaombe ndugu zangu, anayeweza kumwombea Dr. Samia afunge kwa ajili yake ili kumfanyia wepesi kwenye uchaguzi wake. Sababu ndani ya chama tumeshakubaliana kwamba mitano tena kwa Dr. nani? Na sisi ndio wapiga kura wenyewe. Mimi mwenezi hapa tutaenda kumpigia kura Dr. Samia na timu ya watu wengine. Tumekubaliana tayari kwamba miaka mitano ni kwa Dr. Samia. Wakasema wabunge sisi tujipambanie kombe. Kwa asiwepo mbunge kusema mitano tena. Tumeambiwa tujipambanie nini? Kombe. Ila kwa Dr. Samia tuna uhakika ndo mama yetu ambaye anaenda kufanya nini? Kurudi kama mgombea wa urais. Na kwa sababu Tanzania tumefundwa, tunajua umuhimu wa kiongozi kupewa dhamana ya kupeperusha bendera kama wana CCM, kila mmoja akamwombee kura Dr. Samia kwa wale watu wanao wamudu. Maana sio wote wana CCM, si ndio? Kwa kila mmoja yule unayemudu, ikifika wakati wa uchaguzi hakikisha unamwombea Dr. Samia nini? Kura. Tunataka mama apate kura za kishindo. Wakati ule tulipata 81%, si ndio? Basi kwa Dr. Samia mkoa wa Songwe ikawe 90, 99. Nashukuru wewe umeniongezea vizuri. 100 hiyo kamoja tunamwachia Mungu. 99.